Halo, habari za leo Wapare, Wachaga na Wahaya wote na watu wote wa Mbeya mnayopenda ndizi. Leo nataka kutoa nani brief, very small guideline kuhusu upandaji na utunzaji wa ndizi. Watu wengi tumezoea kulima ndizi kwa mazoea, lakini ndizi inaweza ikawa biashara bonge moja la biashara. Sasa wenzetu huwa wanalima kwenye eka moja wanatoa ndizi mpaka 1200 kwa mwaka. Sisi tunatoa ndizi 200, tunaona kama vile tumelima sana. Kwa hiyo katika upandaji kuna jinsi ambavyo tunaweza tukapanda tukaweza tukatoa ndizi zote hizo kwa mwaka. Kwanza spacing, unatakiwa uweke spacing ya mita 2.5 mpaka mita 3 kwa row to row, halafu kutoka mche mpaka mche unafanya 1.5 meters. Ni zitakuwa ni ndizi nyingi sana, na after time itabidi uwe una control jinsi ya kuhakikisha kwamba unabakisha ndizi tatu tu, miche mitatu tu. Nafikiri kwenye picha utakuwa mmeona. Kwanza unachimba shimo sentimita 50, halafu una labda sijui unaweza ukaona kwenye picha. Kwenye picha inaonekana, eh? Okay. Unachimba shimo la sentimita 50, halafu kule chini kabisa unaweka mbolea ya NPK ya 250 grams. Halafu unaweka udongo, ule udongo uliochimba mwanzoni kabisa, udongo wa juu, udongo mzuri, au unaweka mbolea ya nani ya ng'ombe hapa. Halafu kwenye level ya 25 centimeters unakuja kuweka DAP. DAP hii ambayo una limia mahindi. Alafu ndio unakuja kuweka mgomba wako, unafukia pale, unakuwa unamwagilia. Hii ni ule mwezi wa kwanza. Then baada ya hapo unahakikisha kwamba labda kila wiki kunakuwa kuna mvua, una uwezo ukapanda wakati wa mwezi wa tatu. At planting fertilization inakuwa hivi. Lakini sasa kila mwezi unakuwa una fertilize kwa kuweka kama gramu 200 hivi za NPK. NPK yoyote tu inaweza ikafaa, lakini ile ya Yara Mila Wina huwa iko balanced vizuri zaidi, unaweza ukaitumia mpaka mwezi wa tano. Kuanzia mwezi wa sita unaongeza K, unaongeza potassium, kwa sababu wakati huo ndio tunda linaanza kutoka. Kwa hiyo inatakiwa potassium nyingi mpaka pale ambapo unakuja kuvuna. Kwa hiyo seko inaweza ikaenda hivyo hivyo. Na jinsi ambavyo unatunza mgomba wako ni kwamba unapokuwa una mgomba umeshafikia level ya kama nusu ya ukuaji wake, unaachia mtoto akue. Watoto wengine wote ambao wanajitokeza hapo katikati unaachana nao, unaong'oa kabisa, kwa sababu wanakula nutrients ambazo zinatakiwa ziende kwenye mgomba mkubwa. Mgomba ule ukishakuwa umeshatoa ndizi, ndizi inaendelea kwenda kukomoa. Hii mtoto anayefuata anatakiwa awe karibu halfway, nusu ya ukuaji wa mgomba mkubwa, kiasi kwamba ukishakata ndizi yako hii na yenyewe inafuata mwaka huo huo, ndizi inayofuata inatokea mwaka unaofuata. Then hii ndogo na yenyewe inakuwa imeshakuwa imefikia level ya huyu hapa. Kwa hiyo unaenda na seko hivyo hivyo, zinabakia ndizi tatu always. Ikizidi inang'olewa, inaenda kupandwa sehemu nyingine. Kwa hiyo maangalizo, acha migomba mitatu tu. Mwagilia ndoo moja au ndoo moja na nusu kwenye kila shina. Vuna kwa kukata ndizi tu pale juu, ile ndizi tu, mgomba ule ubakishe, kwa sababu nutrients zilizoko kwenye mgomba zinarudi kulisha migomba watoto. Hizi nutrients zinarudi huku mpaka inapokuwa mgomba umekauka kabisa, ndio ambapo unaweza ukautoa. Angalia kwa namna hiyo, ukitumia system ambapo ndizi inayofuata huku una opposite side unaacha mtoto. Watoto wengine wanaotokea huku pembeni pembeni kwingine kote unakuwa unawang'oa.
Then ndizi hii ikitoka, ndizi hii ndio inayofuata. Ndizi hii ikitoka, ndizi hii nyingine ndio inayofuata. Hivyo hivyo utakuwa unabakiza mgomba, unakuwa hauhami kutoka kwenye hilo shina lako. Asanteni sana, nafikiri tutaonana kwenye swala lingine na discussion nyingine. Asanteni sana Wachaga, Wanyakyusa na Wahaya wote mnaopenda ndizi. Mungu awabariki sana.